Hii ni Simulizi Zone, matukio ya ajabu duniani, na leo tutaangazia jiwe la ajabu mkoani Mwanza ambalo huwa linahama, linatembea na kuongea. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Nyaburebeka ni jina la jiwe kubwa linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania katika kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukala mkoani Mwanza. Kitu cha kushangaza au kuvutia ni kuwa jiwe hili linacheza na kutoa sauti. Jiwe hili lilianza kucheza mara baada ya mtaalamu wa kulichezesha jiwe hilo kuanza kuliimbia na kuligusa kwa mkono au kulisukuma na mguu mmoja. Jiwe hili ambalo wataalamu wa kisayansi wanalikadiria kuwa na uzito wa zaidi ya tani 20, uzito ambao kwa nguvu ya mguu wa binadamu wa kawaida huwezi kulisukuma, lakini lilicheza baada ya kuimbiwa na kusukumwa kwa mguu kidogo. Lakini katika hali ni tofauti kwa mzee Kaburu Makorokoro na familia yake yote, ambapo mpaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 12 ana uwezo wa kulisukuma jiwe hili likacheza na kutikisika. Mzee Kakuru Makorokoro ambaye ni kiongozi wa familia au ukoo huo ambao anamiliki jiwe linalocheza, mzee huyo alibainisha kuwa jiwe hilo limekuwepo katika kisiwa hicho cha Ukala kwa karne na karne, likiwa linamilikiwa na ukoo wa familia ya Makorokoro, na kucheza kwake ikiwa ni ishara ya kuenzi mila na tamaduni zao ambazo zimekuwepo kuanzia enzi na enzi za mababu zao. Hivyo wapo ambao wamerithi kutoka kwa vizazi vilivyopita vya ukoo wao. Tofauti na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo, pia kuna nyayo za binadamu ambayo ipo katika jiwe hilo ambayo imepelekea kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika kuliona. Pamoja na kuwa jiwe hilo limekuwa moja ya kivutio kikubwa cha watalii katika kisiwa hicho cha Ukala, lakini kuna mengine mengi ajabu katika kisiwa hicho kama vile njia fupi ya kufika katika jiwe hilo. Wanawake hawaruhusiwi kupita, hivyo wanapaswa kuzunguka njia ndefu kufika eneo la jiwe linalocheza. Hali kadhalika katika kisiwa hicho kuna sehemu ya maji ya ziwa ambayo wakazi wa hapo wanasema maji yake hayachemki hata ukichemsha siku nzima. Maji hayo hayawezi kupata moto, yani yanabaki baridi. Na ajabu ya mwisho ni kwamba inasimuliwa kutoka kwa wazee wa kisiwa hicho ni kuwa kuna mti ambao jani lake likiangukia katika ziwa, jani hilo linakuwa mamba, hivyo yaweza kupita mwaka mzima, hata upepo mkali ukipiga hakuna jani kutoka katika mti huo iliyoko karibu na ziwa linaloweza kudondoka katika ziwa hilo. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.